Bahati nzuri ngoma ikatengenezwa, wakatembea na gepu mdogo mdogo. Na sasa wakati wanakwenda, ale nyoka nalo likaingia kwenye maji, lilikubwa. Ona hii chakula haiwezi kuondoka kirahisi namna hii, lazima adili nalo.
时间了，万一那条巨蟒再追过来，我们可怎么办啊？
Hiyo kiumbe sijui anatufuatilia nini sasa, mimi sijui hata inakuwaje. Kaambia wewe bana, hebu pisha zako huko bana, unatuzingua tu. Hasa hata network kidogo haikai sawa. Sasa wazee wa picha hawa na makamera ya kutosha.
关你什么？
Una shida gani? Kwani ni biashara yako? Nana, kuwa makini, wewe umekuwa kichani unatafuta network ya nini? Sasa wakati binti anapiga picha, kumbe kuna kitu alikiona mzee. Binti akamdondokea mtaalam, Nana, is okay, hamna shida. Akajua wewe lala tu hapa, hata ukitaka kulala si unajua mwanamke kumdondokea mwanaume kitu ya kawaida. Mara kitu kaanza kujichimba kwenye maji. Huyo akavutwa mzee. Dayong amekwenda, jamaa ananyosha tu mkono, msaada, anazamishwa tena. Kumekucha. Wenye roho akazama kumsaidia. Haraka fanya, faster. Mtoe huko. Dayong. Kumbe wanasubiriwa wako wengi, wakatupia boya na kamba ndio waweze kurudi sasa kwenye chombo. Baba la baba. Fanya haraka, chemka. Kitu linakuja mzee. Wanaliona. Mungu wangu, chemka. Se, hii ni balaa. Hatari. Halo. Wanaovuta kuwarudisha kwenye maji, kwenye boti. Kafika. Alifanikiwa kufika kwenye chombo. Panda naye. Yes. Down. Ingia kwenye boti. Mara kakamatwa kiuno. Dayong ndo anaenda hivyo. Dayong awe. Jamaa amenyamaza pakawa shwari. Sasa ametoseka. Hamna cha Dayong wala nini. Ngoma jamaa mara anapandishwa. Hey! Jamani, kumbe wanaitwa wanaenda kwenye nisaidieni. Hey, msaada. Dayong. Akapiga maji mzee. Huyo kiumbe alikuwa anawapima akili. Cheki kitu ilivyopanda mzee. Ya. Alipita juu namna hii. Hiyo ni Oliver Ngwenya hiyo. Wanaita Oliver Ngwenya. Akarukia upande wa pili akapiga yale maji. Watu wanabaki wanashangaa, hawaelewi nini kinatokea. Jamaa akaanza kushambulia. Piga risasi za kutosha. Halo. Piga chuma mingi. Wow. Da. Waliendelea na safari wakijua labda itakuwa ndio usalama kwao, lakini bado wako kwenye bahari hiyo hiyo, kwenye huo mto mkubwa, wanasonga mbele mdogo mdogo. Yap.
快下来！
Tumefika ufukoni, tushuke. Wakashuka sasa, waingie msituni watembee.
我扭到脚了。
忍耐一下，
Ha? Enka yangu hajakaa vizuri. Okay.
前面就到了。
Naamini tutakuwa hapo. Jamani, mnyama huyo hapo. Hilo hapo bablani. Hehe. Yaani sijui ni kitu la aina gani, utafikiri bati. Hilo hapo likakoroma. Ya, dragon sio dragon, likasimama namna hiyo.
这是你们所说。
Huyu ni Dragon Lake. Mzee anajua habari za ukiumbe.
教授，你怎么到现在还相信有神兽啊？
Mheshimiwa, mimi bado siamini ya mambo.
妈，
Wewe huko wewe ni kichani unasemaje? Wewe ndio umemtengeneza?
真的是这种人。
Mbona hukuniambia? Kaambia ni baadhi ya maprofesa walikuwa huko. Kaambia ndio. Yote ni kwa ajili ya pesa. Kaurudisha mguu wa binti ambao alikuwa umeteguka.
在我心里，
Anasema yote ni kwa sababu ya pesa. Na udogo ana tamaa kweli. Lakini safari hii sio hata swala la pesa, na najali kuhusu wewe. Vipi, uko sawa? Ameonyesha kumpenda. Sasa usalama ni mdogo. Kwa wale waona mambo ni mazito.
研究所应该可以抵挡。
Sasa research center iko maeneo haya. Hao ndo watakuwa wamemtengeneza ukricha. Twendeni kwenye hilo jengo tukaone. Kamateni bunduki zenu twende. Wanakwenda mbaba. Ambia binti kamata. Kwa vile jamaa alikuwa anajali kuhusu binti. Take care yourself. Jiangalie binafsi. Pambana na hali yako. Ampatia bastola iwe kama namna ya kujilinda. Kama litatokea la kutokea.
我去帮你们把怪兽引开。
Inawezekana monster akakutokea. Sasa unaenda wapi? Anasema ngoja niende kwenye ile facility research. Nikujua hapo inakuwaje.
放心，
Nyewe msio na wasiwasi.
怪兽未必喜欢。
Kumbuka mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo hata msijali, nikifa kwa ajili ya hela ni vitu vya kawaida. Sawa?
保重。
Take care. Kuweni makini. Akalisogelea lile kiumbe. Jamaa ameamua potelea mbali.
你不是很厉害吗？
Wewe
过来追我呀！
njoo nitafune mimi. Njoo. Aweke samaki sio samaki. Aligundua macho yake yako kwa juu. Sasa anatafuta namna upenyo watu waweze kupita mbele yao. Njoo nipate mimi. Njoo nitafune. Jamani twendeni haraka. Kabidi wachomoke. Njoo. Njoo nitafune mimi. Likiumbe likamdekelea. Ona, unanichokonoa eh? Ashamuona. Njoo. Ha. Baba ni hatari. Watu bado wako ndani ya msitu. Wanaponaje hapa? Mambo ni mazito. Hali ni tete. Jamani, monster anakuja. Watu ni kukimbia. Ni kukacha. Wanakimbia. Baba la baba. Mbele mbele yao. Sasa kwenye hili jengo walifanikiwa kufika huko. Wow. Kiumbe nalo linakuja. Mzee baba sio poa. Halo. Hilo hapo. Naleta shida. Samaki si samaki, dragon si dragon. Ni kiumbe la ajabu. Binti amedata. Kama ingekuwa ni dragon ingekuwa anatema moto. Da, linawaandama. Halo. Watu wamechanganyikiwa. Hawajui wafanye nini. Binti Nana amedata. Kitu hilo hapo mzee. Alipanua mdomo. He. Ni nini alimtemea? Binti akashangaa ni kitu gani?
放心，
Usijali. Hii ameflash. Monster huwa ana tabia ya kuflash vitu alivyokula. Binti ametemewa kila kitu. Binti kimbia sasa. Fanya haraka. Akishatema vitu anataka vingine. Baba la baba ni kukacha mzee. Nana ya na hii mtu na ndugu yake wanasaidiana kufanikiwa kutoka maeneo haya. Babla ni hatari. He, wewe vipi? Kufanikiwa kuingia ndani. Yeye uko sawa? Nasema hapa tutakuwa salama. Wow. Navunja mlango.
Nataka kuwaingilia huko ndani. Mzee baba ni hatari. Ha? Jamani, njooni haraka, njooni huku. Sasa uzuri hii jengo la Facility Research limekuwa limetengenezwa kwa chuma mtupu kwa ajili ya madhara kama haya.
这个研究比我想象
Binti anasema kweli walitengeneza kitu cha namna hii na hatujui hata tu kwa nini mnafanya hivi. Unajua kwa nini?
威胁人类最大。
Anasema kulikuwa kuna magonjwa ambayo yamekuwa yakitishia maisha ya binadamu. Kwa hiyo nyinyi ndio mlikuwa mnataka kutengeneza dawa. Ha? Au si tulijua labda mmekuja kutafuta gold au vitu vingine.
哎呀，不是了，
Naomba sikiliza. Hii sio kwa ajili hiyo.
癌症病。
Sasa wao walikuwa ni wataalamu wa magonjwa kama kansa.
其实是心血管疾病，
Inaonekana ni kweli kutokana na yale magonjwa yalikuwa yakitokea.
心疾病
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakifa, wengi sana kupoteza maisha.
万人
Ndani ya miaka milioni 15 iliyopita kuna baadhi ya viumbe walikuwa ni tiba kwao.
一个，
Kwa hiyo walijaribu kuchukua zile DNA zao ndani ya misitu hii kwa ajili ya kutengeneza dawa.
我们终于在龙潭
Na walikuja kugundua, binti anasema ilikuwa ni profesa, waliweza kutengeneza kitu wanaita the Fish of Dragon Lake, ambao wao waliitwa MHW.
七这个东西是它可以有效的抑
Lakini bado haikujua hasa kwamba hii kitu ilikuwa na uwezo wa kusaidia au la, ila damu zao na ile mifupa yao kama walikuwa wakisaga, basi wanaweza kafanya ni ya mamilioni ya miaka.
活力，
Kwa hiyo wanaweza wakasaga wakatengeneza kitu ambacho kitakuwa na tiba kwa ajili ya magonjwa kama kansa na vitu vingine.
同时这样的话，虽然我们已经不了有一些
Kwa hiyo ndio maana tuliingia kwenye mto kwa ajili ya kufanya huo uchunguzi wa mambo ya kisayansi.
我没有猜错，
Na kama tulikuwa tuko sahihi, basi nadhani ili swala wangeweza kulimaliza kwa sababu hawa ni mutation.
宠现在看来，整个龙
Na sasa nimeanza kuona
可能都已经受
kwamba wamemtengeneza Dragon Lake ambaye amekuwa akileta madhara kwa maisha ya watu. Sasa hii research mlikuwa mnaifanya, mnajua kwamba inaweza kutokea, mlikuwa mnajua hatatokea? Majibu ni rahisi.
来看，怎么
Ni Mungu ndo anaona haya, kwa sababu nyinyi mnakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Anasema sikiliza, kuna mtu alikuwa anahusika kuhusiana na hili.
我弟弟死了。
够了，
Anasema kakangu mimi pia amekufa. Jamani, inatosha, msianze kuleteana mambo kama haya. Mimi sipendi hii hali.
是我们要怎么逃出去？
Yaani swala kubwa hapa ni kutoroka kwenye ile eneo. Tunatokaje hapa? Tunafanyaje sasa? Mambo ya research hizo hata hazituhusu. Hiyo ni huge research, huge research.
因为这是光
Tunatokaje? Anasema hii research ilikuwa ni asiri kubwa sana.
卫星，
Haikutakiwa mtu yote aweze kujua nini kinaendelea.
但是
Lakini
怪兽来的太突然了。
huyu monster anaweza akaja kwa ajili yetu. Mara satellite, mawasiliano, umeme uliokuwepo ndani ya jengo hili ukaanza kusheki, maana kuna kitu hakiko sawa. Ikabidi kila mmoja akae makini. Wow. Ha? Ni kitu gani hapa kinaendelea? Hey! Hey, ngoma imeingia ndani. Baba, watu ni mtafutano. Halo. Hatari. Mungu wangu. Hii inakuwaje?
大勇，快，快，快进去！
Ha? Mbele mbele yao. Kafunga milango. Bado ni tatizo. Wow.
你是怎么逃出来的？
Hapa tunatokaje?
我问你话呢，
Nakuuliza wewe.
臭奸商！
Wewe mfanya biashara, unataka hela tena?
你非得盼着我死，
Kaambia sikiliza. Wewe unafikiri mimi nafurahi kuona watu wanakufa?
要要这样。
Eh? Acha kuwa namna hiyo. Kila mmoja ajitafute mwenyewe.
再说，这些钱也不是我
Anasema nataka niwaambie pesa sio kwa ajili yangu pia.
钱，
Hii ni kwa ajili ya kwenda kutengeneza shule na vitu vingine.
好了，姐跟你开，你这
Sasa wewe ni shida gani unaleta kuja kuyahatarisha maisha ya watu kwa ajili ya hiyo michango yako ya kipumbavu?
怎么说这个？没
Unamwambia nini sasa? Kaambia is okay. Maliza hii mambo. Jamaa, tunafanyaje?
大家过来看，我带了什么？
Hebu angalieni, kuna ramani hili jengo, namna ya kutoka hapa ili tuweze kuondoka kwenye kisiwa.
建筑图纸，
Hii ni Research Center blueprint. Umeipataje? Kaambiwa tulia, mimi najua ninachokifanya.
刚刚我进来的时候，正好碰到怪兽在
Anasema tangu nilipojiingiza kwenye hili,
研究室，
ndani ya masaa kadhaa tutakuwa ndani ya ile laboratory. Unaona hapa? Hapa ndo main yenyewe.
怪兽跑了，
Na hapa ndo mahali ambako tunaweza tukamkimbiza huyo monster. Kuna vifaa ambavyo tunaweza kutumia.
能帮助吗？
Ina maana hakuna mtu anaweza kuja kutusaidia sisi.
这里电网对吧？
Akamwambia sikiliza, kuna nguvu ya umeme wa grid 10,000, horsepower 10,000.
但这里的也是
Sasa ukiumbe namna ya kummaliza ni kumpiga shoti hizo.
坏了。
Lakini je, sitaleta madhara kwa hii grid?
刚刚在研究室，
Akamwambia sikiliza, tayari nishaangalia. Kwa hiyo itabidi tutumie njia hiyo kama tulivyokuwa tumekubaliana.
你说说，
Okay, ni sawa. Profesa huyu anasema una uhakika na hii plani yako? Anasema ndio, na uhakika. Angalia hapa.
我们要逃出去，
Hii ni oda ya wao kutoroka.
怪兽这
Na hapa ilitengenezwa kama monastari kwa ajili ya wao kusepa na kutoka upande huu na kuelekea upande mwingine.
一，待会儿你跟我去修好阻断器，
Yeye, nana. Mimi nitaweza kupambana na huyu creature, wala msijali. Huang, wewe uta switch on, tawasha mtambo.
关，
Ukishawasha tutajua itakuwaje.
我们就把
Hapo na maana monster atakuwa habari yake imeisha. Ha, binti ukimgusa Nana anaogopa kweli kweli.
我做
Hii mambo hawezi.
你
Wewe nadhani mimi naweza kufanya haya?
还有我，
Kaambia jamani tulieni. Hatuwezi kufanya. Ila wewe unafikiri kwa nini tunakuwa na mioyo dhaifu namna hii?
娜娜，
啊，
Nana,
你待会儿照顾好教授。
wewe kuwa makini na profesa, sawa?
花儿，
Baada ya muda mfupi tu tutajua nini tunafanya.
撞楼的外面那台
Kuna jengo, kuna gari iko ndani ya jengo hili. Kwa hiyo tutalitumia kwa sisi kutoroka, hatimaye tuweze kuondoka kwenye ile eneo haraka sana.
上车，
Nadhani itakuwa ndio njia sahihi.
就一起离开。
Lakini kwa vile tuko pamoja, naamini hakuna kitakachoharibika, mambo yote yatakuwa sawa. Naona ni sawa, haina tatizo.
我来引开怪兽。
Lazima tuhakikishe tunamuondoa huyu monster kwa njia iliyo sahihi. Kwa kila mmoja avae silaha yake kwa ajili ya kazi. Watu wakakubaliana, hakuna noma wala nini, ni kupambana mpaka kieleweke. Baba la baba. Ha? Vipi? Joe anamuita kiumbe. Joe nichukue. Come on. Anamuita lile kiumbe lije. Iliyomuingiza kwenye mtego. Baba. He, cheki anapokuja mbaba. Babako akaanza kuchanganya milonjo, miguu ni okoe. Miguu ndio kitu pekee kitakuokoa. Watu ni mbele mbele yao. Baba la baba. Ni hatari. Aha.
王丽丽，你那边怎么样？
Halo, bado ni mtafutani.
我到阻断武器了。
Tunafanyaje? Washa ule mtambo. Ha? Kila kitu iko tayari? Anasema ndio. Kiumbe hili hapa baba. Hey! Oya, hilo hapa. Hai! Ngoma ni mbele.
Linakuja mzee. Ni mtafutano. Gari hii hapa. Tena sio moja. Inawaka. Sasa huku ni kumtega yule kiumbe aingie ndani ili wampige shoti ya mwaka. Mwamba ni jasiri, kitu hilo hapo linamfuata. Akakutana na zile waya. Washa sasa umeme. Akazibarua ya washa. Shut up.
有用了。
Jamani, imefanya kazi. Hasa wanaliangalia.
合闸啊！
Akakata zile nyaya. Sasa amechelewa kuwasha. Ngoma imegoma. Sasa washa amekataa. Inakuwaje? Mbona kama uzembe fulani hivi? Haieleweki inakuwaje? Profesa huyu amechanganyikiwa.
行啊，
Anasema inafanya kazi. Nimegundua, piga gia.
快点发动。
就是
Washa gari haraka. Mheshimiwa.
动的。
Menu transmission. Mimi si kuendesha. Mungu wangu. Ngoja mimi nitakusaidia. Ngoma ile hapa. Mwamba anakuja. Usiondoke. Ngoja. Kitu hicho hapo mzee. Bado ni mtafutano. Wanafanya kusikilizia. Nana. Nikupiga chuma. Binti na kibastola chake. Run, kimbia. Nikukimbia mzee baba. Ha? Yeye nisaidie. We. Ha. Ingia kwenye gari we boya. Binti akaingia kwenye gari, anaitaga tu dada yake. Tunafanyaje? Menyu iko wapi? Ngoja twende juu. Ukapanda juu haraka haraka. Lazima mdhibiti kiumbe kwa namna yote ile itakavyowezekana. Wow. Ngoma hiyo hapo inapita mdogo mdogo. Yes. Endesha kitu ile hapo. Anavunja. Hey. Halo, anang'ata mpaka chuma. Hey, wajomba huko. Hey. Fanya haraka sasa. Anawalengaje? Oya, twende baba. Washa sasa. Fanya haraka. Ngoma imegoma kuwaka. Sina muda mrefu haijawashwa. Aya, mambo bado ni balaa. Huo ni mkia. Hey, na ulimi anasaka. Alo, tafuta watu. Kata kwanza hiyo. Mbavu na nusu, akarudi chap, akapotea. Hasira hiyo, maumivu. Sasa atakuja kivingine. We, akaiangalia ndinga, hii mandingo ndio niaje. Ngoja, tajua la kufanya. Kaipiga kwanza kwenzi. Ngoma ikageuka upande wa pili. Sasa mtatoka tu wenyewe. Mnawasha nini sasa? Watu ni mtafutano. Balaa limewaka. Nana.
不行，不行！
No. Cheki ninavyopiga mark time. Sasa namna gani hapa? Nikupiga chuma.
Yap. Risasi zimeisha. Sasa
黄玲玲在吗？
在。
kawasiliana vipi?
合上电闸，你就合上。
Funga geti kwanza. Binti akafunga geti. Iliwamalizana huku huku ndichi kwa ndichi. Bado ni kizaazaa. Mwamba huku. Ona hapana, ngoja na mimi nijitutumue. Kabeba bonge la ringi. Akazunguka nalo namna hii. Akaitembeza, ni zito. Kaligonga namna hiyo. Kidogo likasikia maumivu. Sasa akageukiwa. Wewe ndo unanifanyaje?
大勇，大勇，把怪兽，你能？
Dayong! Dayong! Angalia huyo monster anakufuata. Kaambia okay, mimi nishamuona. Anamuita come on, njoo. Anakwenda naye. Baba. Hey, Mungu wangu tunafanyaje hapo? Yeye
待会儿快收到电网就通知。
anasema lazima tumuingize kwenye grid. Lazima apigwe shoti huyu, ndio namna pekee ya kumdhibiti. Hakuna namna nyingine. Watu huko ni mtafutani. Yep. Wow. Ingia siku 18 mzee kakamatwa na mawaya. Sasa akafanikiwa kuingia ndani akafunga geti. Mungu wangu. Hapa ni kumuingiza kwenye shoti za umeme. Akaunganisha zile waya. Kata kata. Ni kiumbe la aina gani hata alisikii. Wakaingiza mtambo. Funga geti. Washa mzigo. Akawasha mzee. Halo, likula shoti kama zote. Pigwa shoti ya hatari. Kula shoti sio poa. Lidondoka mzima mzima. Unachezea shoti wewe. Likaenda chini. Jamaa naye akaenda chini kwa sababu kuna kitu alikuwa ameshikilia kinachobeba umeme. Dayong. Binti anamfuata.
黑超，
Hechao.
黑超，你醒醒！
Hechao, amka. Hechao hali mbaya. Amejidisconnect kwenye umeme.
臭奸商！黑超，你别吓我呀！
Hechao ni nini?
臭奸商，你快醒醒啊！你不要吓
Wewe si ni mfanyabiashara mkubwa mwanangu, nakufaje? Nitakupa hela. Hichao amka. Amka nitakupa hela. Una shida gani Hichao? Hichao amka. Binti anamwamsha Hichao.
我！不叫你臭奸
Sasa wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Amka Hichao. Unaachaje hela huku duniani? Hichao amka.
你不是说你要修建学校的吗？
Tulikubaliana unaenda Novo School. Hichao amka. Amka tafadhali. Jamani, kama kuna mtu yote yuko hapa aje anisaidie. Kumbe jamaa anamchungulia tu, anampima binti kama anampenda. Hichao. Wake up, amka Hichao. Anamdekelea tu na jicho moja. Binti akajua tayari tumempoteza huyu. Jamani, ukitaka kujua watu wanakupenda wewe kufa tu. Mbe hey, Umesemaje?
我修建学
Unanisaidia, utanipeleka mpaka Novata School? Ndio maana nimerudi baada ya kuniambia utanipeleka shule. Wewe pumbavu. Wewe si mfanya biashara mkubwa wewe. I'm sorry.
Pole sana. Kaambia usijali.
我成
Eh? Umesema mimi ni mfanyabiashara mkubwa, si ndio? Ni kweli siwezi kuacha hela huko duniani. Kama nikifa, wewe unafikiri utakuwa na furaha tena? Furaha yako yote itaisha. Basi nisaidie nikae. Binti akamsaidia yule jamaa aweze kukaa, mambo yaende sawa. Hakuamini.
一姐，
Yeye anamwita ndugu yake hii. Yeye uko wapi? Yeye. Yeye. Ah.
哎，臭奸商还可以吧？
Eh. Akamwambia vipi wewe umeunganishwaje vipi na ule mfanyabiashara? Mzee wa hela, mzee wa noti chapaa. Chapaa ngawira.
等一下。
Ha?
王玲玲，
Wan Lingling, mko wapi jamani?
可以说
Kila kitu kiko sawa hapa. Tunaweza tukaondoka.
我要留在这里。
Anasema hamwezi kwenda kokote, mtabaki huko huko.
责任，
Anasema kuna mambo muhimu anatakiwa kuyafanyia kazi hapo, kwa hiyo hatuendi mahali.
这里很
Eh? Najua ni sehemu ya hatari. Nyie kama mnaondoka nyie ondokeni.
你想，
Yeye atabaki huko. Na uhakika na unachosema? Anasema ndio, na uhakika kwamba hawezi kwenda mahali popote. Ila mimi nitakuwa makini na nafsi yangu, nitajua jinsi ya kujiangalia.
好吧，后通知就。
Kaambia okay, sawa, nimekuelewa. Sisi tunaondoka hapa. Ila itakuja timu kwa ajili ya kusaidia, kuwa makini. Binti anasema hamna noma. Alright. Nyie mnaweza kwenda sasa. Ye kuna kazi muhimu anakwenda kuifanya huko. Da, jamaa akaona sawa, semeje kama mtu kaamua kubaki huku utamwambia nini? Si twendeni. Inabidi wao kuondoka haraka, kuondoka maeneo hayo. Haya, wakapanda kwenye ndinga, wanaondoka zao. Wao. Basi timu ile walimwacha tu binti Nana akamilisha mambo yake kama alivyosema. Anasema timu ya research au timu ya uokoaji itakuja kumwokoa. Binti alibaki ndani ya maabara kwa sababu huku ndiko alikokuwa akifanyia kazi, the facility. Hasa anataka kuharibu kabisa mfumo wote. Hata kama ataondoka hapa, basi kusiwepo tena na hii mipango na hii mambo ya kipumbavu ambayo anakuja kuleta maisha, kuhatarisha maisha ya watu. Kikubwa ni kuifanya dunia iwe sehemu salama ya watu kuishi, na sio. Binti alitoa kope za macho yake namna hii. Yuko kwenye mtambo, anasikia kuna sauti anazisikia. Hawa ndo facility ya utengenezaji wa wale viumbe. Binti akasimama namna hii. Ah, kumbe ile kitu ile hapa lingine. Ili hapa lingine mzee. Likakoroma namna hii. Binti wala hata kuogopa. Kuna kitu binti alitaka kupandikiza kwa viumbe hao. Binadamu ni watu ajabu sana. Ukiangalia mambo yao utakuwa ukistaajabu kila wakati. Alimtuliza na akamsogelea kumpapasa namna hiyo. Macho yake yalibadilika, kila kitu kilibadilika, kama amekuwa kipofu hivi. Akamshika ule kiumbe namna hii. Hii ni The Monster sehemu ya pili. Macho yao yakaungana, na maana binti hata macho yake yamefanana na huyo kiumbe. Mimi mpaka hapo sina la ziada, tukutane katika mashine nyingine bila wasiwasi wote. Ni Wakali Kwanza Production ndani ya Tanzania. Tunazidi kwenda sambamba bila wasiwasi, ni mapigo na mwendo. Kumbuka kazi kazi, hakuna kuremba. Kila siku unatucheki kwenye WhatsApp yetu, lakini pia unatucheki kule kwenye YouTube. Unaandika tu Kinta Kunte, utakuta movie zetu za kutosha huko. Una subscribe bila wasiwasi, mambo yanakuwa sawa. Mimi sina la ziada, mambo ndo kama hivi, tunakwenda sambamba na Wakali.